Taka amani na tutaki hiyo furugo munalete. Kama umechoka na nchi, pack and go na uende kwa amani. Hakuna mtu iko na haja na hiyo maneno ya furugo furugo yenu hiyo.
Madhumuni hasa ya kuleta Mutuse kuleta hiyo motion ya impeachment dhidi ya Rigathi Gachagua, nia yake kubwa ilikuwa ni kugawanisha Wakikuyu na Wakamba.
Karibu tena mtazamaji, hapa ni BM Daily Politics. Wananchi kutoka kule Mlima Kenya bado wanaendelea kupinga impeachment ya Rigathi Gachagua na wanasema ya kwamba ile impeachment imechangiwa tu na sababu za kisiasa ambazo zinaendelea kushuhudiwa sasa hivi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Na baada ya impeachment trial hapo jana, wananchi kutoka kule Mlima Kenya wanasema kwamba haya tu ni mambo ambayo yamepangwa ili waweze kumuondoa Rigathi Gachagua ndani ya serikali kwa sababu ama misingi ya tofauti za kisiasa ambazo zinashuhudiwa sasa hivi kati ya William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua. Hakuna mtu ambaye sio mfisadi ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza, lakini wao wameona wamfuatilie Rigathi Gachagua peke yake, ili hali bado kuna wafisadi wengi ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza. Mtazamaji, nataka nikupe tu fursa kidogo uweze kutazama vile hali ilivyo kule Mlima Kenya ambapo wananchi wanaendelea kusisitiza ya kwamba Rigathi Gachagua hakuna mahali popote anaenda, na kama atatolewa ndani ya serikali pia William Samoei Ruto ajitayarishe kutoka ndani ya serikali.
Taka amani na tutaki hiyo furugo munalete. Kama umechoka na nchi, pack and go na uende kwa amani. Hakuna mtu iko na haja na hiyo maneno ya furugo furugo yenu hiyo.
Madhumuni hasa ya kuleta Mutuse kuleta hiyo motion ya impeachment dhidi ya Rigathi Gachagua, nia yake kubwa ilikuwa ni kugawanisha Wakikuyu na Wakamba. Hii hoteli ya kifahari inaitwa Savannah katika eneo ya Makindu ambaye alinunua 600 million, alitoa pesa wapi? Hiyo nyumba ambayo amejenga kule Kibwezi ya 200 million ametoa hiyo pesa wapi? Tena ni makosa gani ambayo amefanya Rigathi Gachagua mpaka mnaleta familia marehemu katika kesi hii? Kwa majina naitwa Simon Sangale Olenasieku, mkaaji wa Nakuru na mtetezi ya wanyonge katika kaunti ya Nakuru. Yale mambo yamekuwa yakiendelea pale katika seneti siku ya jana ni mambo ambayo yameleta waziwazi ya kwamba mashtaka dhidi ya naibu wa rais Rigathi Gachagua ni hadithi za Abunuwasi. Tumeona jinsi ambavyo yule mbunge wa Kibwezi West Mzee Mwengi Mutuse, jinsi ambavyo alivyokuwa anaulizwa maswali imedhihirika waziwazi kama jua ya saa 6 ya kwamba mashtaka yote yaliyokuwa yamewekwa dhidi ya Rigathi Gachagua it was hot air, na ya kwamba hakuna ushahidi wa kutosha. Hata ninaona kwamba aliulizwa na yule wakili ambaye mwenye akili mjasiri ambaye ni wakili mzee Oguya, akamuuliza, na haya makaratasi umeleta ni ya nini? Kwa sababu sisi tunahitaji kuona ushahidi. Alionekana kwamba mashtaka yote 11 hakuna hata moja ambayo yameweza kuhold ground, na ninafurahia hata siku ya leo jinsi ambavyo naona Senator Sifuna, naona Senator Okiya Omtatah na maseneta wengine wakiuliza maswali ambayo yameelekeza kwamba haya mashtaka yote ni mashtaka gushi. Ningependa kuomba rais wetu Dr. William Samoei Ruto ya kwamba hii mambo inaendelea katika nchi ya Kenya sio mambo mazuri. Siasa ya usaliti, siasa ya kugawanisha Wakenya katika misingi ya kikabila. Madhumuni hasa ya kuleta Mutuse kuleta hiyo motion ya impeachment dhidi ya Rigathi Gachagua, nia yake kubwa ilikuwa ni kugawanisha Wakikuyu na Wakamba, na hii inaonekana waziwazi. Pia ikiwa kwamba ni kuangalia mali ya watu ambao ni viongozi katika taifa la Kenya ambao wanaongoza, tungetaka kufanya social lifestyle audit kuanzia Rais William Ruto, magavana, maseneta, wabunge, kwa sababu hata huyu mwenyewe ambaye ni Mutuse tunaona kwamba anastahili kutuelezea hii hoteli ya kifahari inaitwa Savannah katika eneo ya Makindu ambaye alinunua 600 million alitoa pesa wapi? Hiyo nyumba ambayo amejenga kule Kibwezi ya 200 million ametoa hiyo pesa wapi? Tena ni makosa gani ambayo amefanya Rigathi Gachagua mpaka mnaleta familia marehemu katika kesi hii? Mambo mengine ni ya nyumba kumi. Ukiongea mambo ya bibi ya marehemu na nini, hayo ni mambo ya nyumba kumi, sio mambo ya kutuletea katika taifa ya kuja kujadiliana. Kwa hivyo mimi ninaona kwamba siku ya leo Ikiwa seneta wataelekea katika mwelekeo ambao ninaona unaendelea katika taifa la Kenya, hakika Rigathi Gachagua atatoka akiwa mshindi. Nami namuomba seneta wetu Tabitha Karanja, tafadhali tafadhali Tabitha Karanja, umefanya public participation mara mbili nyumbani kwako ambazo ni Bonoko. Ile public participation ya Wakenya ukiangalia kuanzia Kisumu, Mombasa, ukiangalia katika maeneo yote, Wakenya wote wanasema kwamba Rigathi Gachagua hana makosa. Na hakika itakuwa ni makosa kubwa sana Tabitha Karanja, seneta wa Nakuru, uende katika seneti usiku wa leo uvote yes, ukijua waziwazi kwamba Rigathi Gachagua hana makosa. Tumeona masenators wamequote mpaka Exodus 23:1. Nimeona wengine wamequote mpaka Proverbs ya kwamba usijaribu kuleta ushahidi wa uongo na kumshtaki mtu ambaye hana hatia. Naomba senators siku ya leo, tafadhali tafadhali senators, nyinyi sio kama the National Assembly, wale ambao ni wabunge dada heads ambao hawajui hata maana ya sheria, hawajui maana hata ya ushahidi. Wamekaa wengine kwa Nakuru miaka 15 na kazi yao kubwa ni kuwa robots wa kupiga kura ya yes, yes, yes. Walipigia finance bill yes, wamepigia Rigathi yes. Kazi yao tu ni yes, yes, yes. Na mkumbuke kwamba 2027 tunawagojea katika ground. Vile inaendelea kule Mount Kenya na Nakuru, unakuta wabunge wamejificha, hata hawawezi kuja kama kanisani, hata kuja kwa wananchi kwa sababu ya uoga kwa yale maovu wametenda kwa finance bill na kwa mambo ya Riggy G. Tunaomba kwamba Senator Tabitha Karanja, ujue kwamba wewe umesema kwamba uko na azma ya kusimama kiti ya ugavana Nakuru. Hatua ya leo ya kupiga yes itakumaanisha kwamba azma yako ya uongozi ya kutaka kuwa gavana itaisha hapo hapo. Kwa hivyo ninakuomba hivi Tabitha Karanja, tafadhali sikia sauti ya
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikiza, hayo ndiyo maoni kutoka kwa baadhi ya Wakenya kuhusiana na hii impeachment ya naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Na Rais William Samoei Ruto amekawia sana bila kuenda kule Mlima Kenya, either kufanya zile miradi zake ama kuhudhuria kanisa kwenye mikutano ya kisiasa. Yaani tangu Rigathi Gachagua aanze kufanyiwa impeachment ama mipango ya kumuimpeach Rigathi Gachagua ianze kufanyika ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, William Samoei Ruto hajawahi enda kule Mlima Kenya. Yaani ni kama tu William Samoei Ruto alikuwa anataka kumtumia Rigathi Gachagua ili aweze kuzishinda zile kura za uchaguzi wa urais za mwaka wa 2022. Lakini baada ya hapo miaka miwili mbeleni, tayari tumeanza kuona tofauti ambazo zinashuhudiwa sasa hivi, kiwango ya kwamba William Samoei Ruto anasupport Rigathi Gachagua aweze kuondolewa ndani ya serikali yake, serikali ambayo waliweza kuitengeneza pamoja. Na ujue mtazamaji, Rigathi Gachagua alitumika vibaya, alikuwa anatofautiana na viongozi wengine wa Mlima Kenya kwa sababu ya huyu William Samoei Ruto ambaye sasa hivi amemuondokea na hataki kumsaidia. Ni jambo rahisi sana kwa William Samoei Ruto kuingilia kati na kusema ya kwamba hataki impeachment yoyote ifanyike kwa Rigathi Gachagua, lakini kimya chake kinadhihirisha kwamba yeye ana support Rigathi Gachagua afanyiwe impeachment na ang'olewe madarakani, atolewe ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Lakini bado ground iko pamoja na Rigathi Gachagua na bado inangojea yale matokeo ambayo yatatoka kwenye bunge la Seneti siku ya leo. Either Rigathi Gachagua ataruhusiwa aendelee kuongoza ndani ya ile nafasi yake kama naibu wa rais ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, ama atafanyiwa impeachment na atolewe na naibu mwingine aweze kuchaguliwa. Na mtazamaji, iwapo Rigathi Gachagua ataondolewa, watu wa Mlima Kenya bado hawako sure kama atakayeteuliwa na William Samoei Ruto atatoka pale Mlima Kenya. Kwa hivyo ni jambo ambalo wako na wasiwasi nalo sana. Mlima Kenya ilijitolea kwa wingi pale mwaka wa 2022. Walichangia asilimia 47 ushindi wa zile kura ambazo William Samoei Ruto aliweza kushinda kiti cha urais pale mwaka wa 2022. Lakini vile ambavyo mambo yanaendelea ni kama William Samoei Ruto ameanza kuwapuuza kiwango cha kwamba ana support impeachment ya naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua kutoka pale Mlima Kenya. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini na kukumbusha uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.